Mimi nataka kumwambia ndugu yetu William Ruto, we nenda mlimani, tembea mlimani, lakini wembe ni ule ule, wembe wa kukuondoa 2027, tunakupeleka nyumbani. Kwa majina naitwa Mukaria John, ni MCA mtarajiwa Mikindani Ward 2027. Nashukuru sana watu wa media Iyano TV kuja kunitembelea kuchukua maoni ya walio wengi, sababu sauti yangu ni sauti ya walio wengi. Na ile kitu nilikuwa nataka kusema ni kwamba kuna safari ya rais wetu William Ruto kutoka Nairobi kuelekea sehemu za mlimani, ziara ya siku kama 5. Na ni kweli sisi watu wa mlima tumemkaribisha akuje, aje atenge, aje atutengee miradi, atutengee pesa ya kufanya miradi. Lakini hata kama atakuja, sisi watu wa mlima ni watu wana msimamo, na watu wa mlima wakikukataa wamekukataa. Watu wa mlima wakisema wameondoka kwako, wameondoka. Kwa hivyo hata William Ruto akikuja mlimani hakuna mwenye atamuuliza, lakini atakuwa hajabadilisha chochote, sababu watu wa mlima wameamua ya kwamba wamejiondoa katika William Ruto ama chama chake cha UDA. Mimi nataka kusema namna hii. Former President Uhuru Kenyatta ni mzaliwa na mzee wetu wa kutoka mlimani. Lakini after election ya 2017 tukaenda Maraga akanulify election, tukamregesha tena kama rais wa nchi. Alienda akachukua baba akatuletea. Nataka kuwaonyesha ni vipi watu wa mlima wakiamua kitu wameamua. Uhuru Kenyatta alitembea na jina la Raila Amolo Odinga ndani ya mlima, lakini at the end of the day hakuna mtu wa mlima alimpigia Raila kura. Aliita Sagana 1, akaita Sagana 2, akaita Sagana 3, akiomba na kuwarai watu wa mlima wampigie kura Raila Amolo Odinga, lakini Raila Amolo Odinga hakuna mwenye alimpigia kura ndani ya mlima. Watu wote walipigia William Ruto mahali tulielekezwa na ndugu yetu Rigathi Gachagua. Kwa hivyo hata William Ruto akienda mlimani, alale mlimani, akeshe mlimani, arauke kanisani mlimani, akafuge ng'ombe mlimani, akafanye vaccination ya ng'ombe mlimani, yani awe hatoki mlimani mpaka 2027, hakuna mtu wa mlima atampigia kura. Watu wa mlima walimchagua Ruto aweze kuhudumia Wakenya wote na kuweza kuleta uwiano ndani ya Wakenya wote. Lakini wakati rais wetu William Ruto alipochukua kiti, kitu ya kwanza alionyesha Wakenya ni kuuza airport yetu kwa Adani, ni kuuza Ketraco kwa Adani, ni kuwekea wafanyikazi ama waajiriwa wetu wa nchi ya Kenya housing levy, ambayo mfanyikazi kama analipwa shilingi 50,000 anakatwa 20, anaenda nyumbani na 30. Na hii hakuna kitu, hatukuwa tumesikizana namna hiyo wakati tulikuwa tunamchagua, ya kwamba ataenda kukata watu ati housing levy. Housing levy ilikuweko kutoka zamani. Wakati wa Kibaki alitengeneza nyumba Kibera, affordable housing. Akatengeneza nyumba hapa National Housing, Mombasa Changamwe, lakini alikuwa hajakata mfanyikazi yoyote mshahara.
Serikali ndio inafanya what we call domestic borrowing. Serikali inachukua pesa kwa mabanki yetu. Mkenya wa kawaida anakosa loan, anaweza kuchukua benki kwa vile serikali imechukua pesa yote. Hii serikali ndio walituahidi miradi mingi ya kwamba pesa za wazee zitaendelea. Sasa hii wameondoa pesa ya wazee. Inua Jamii, hiyo pesa ya Inua Jamii imeondolewa juzi. Pesa ya Linda Mama ambao vijana wetu wakati wa Kibaki ndio vijana wetu walizaana kwa wingi, kwa vile ulikuwa unapeleka mama maternity anatreatiwa free, na mtoto akizaliwa anatreatiwa free na serikali miaka 5. Sasa hii William Ruto ameondoa hiyo. Huyu huyu William Ruto wakati wa Kibaki, primary schools, all children in primary schools walikuwa wanalipiwa 22,800 kila mwanafunzi ako katika primary schools. Sasa hii William Ruto alipoingia amepunguza ikawa shilingi 10,000, na hata hiyo shilingi 10,000 haifiki shuleni. Watoto wanafukuzwa leo, kesho, mpaka siku ile mzazi atalipa school fees. Kwa hivyo mimi nataka kumwambia ndugu yetu William Ruto, we nenda mlimani, tembea mlimani, lakini wembe ni ule ule, wembe wa kukuondoa 2027, tunakupeleka nyumbani. Na tunakupenda sana sababu watu wa mlima walikupigia kura milioni 4,600,000, lakini saa hii ndio unaondoa katika position za serikali ukipatia watu wa ODM waliokuwa wanakupinga 2022. Umeondoa Kimani Ichung'wah, umeondoa Ndindi Nyoro kwa kamati ya budget, ukaweka Samuel Atandi. Umeondoa ma PS wengi wa kutoka mlimani, ukapatiana hizo position kwa watu wa ODM. Uliondoa Moses Kuria kwa trade, ukapatia Oparanya ambao walikuwa wanasema hii serikali ni ya mwizi. Umeondoa Njuguna Ndung'u ambaye alikuwa ni minister wa finance, ukapatia Mbadi ambao 2022 na 2021 walikuwa wanaimba tawe, Ruto tawe. Wewe unadanganywa, unaondoa watu wako wale ambao walikushika mkono wakati ulikuwa na wakati mgumu, wakati ulikuwa unapingwa na serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta. Saa hii wale waliokuwa wanakupinga pande ile ndio hawa unaleta kwa serikali. Wachana na watu wa mlima, sisi tumezoea kuunda serikali, kuunda serikali, baba anakuja anaingiza mkono, anaanza kukula minofu ambayo alikuwa hajatafuta. Barabara ya Mau, barabara ya kutoka Murang'a pitia Nyeri, Aberdares, pita mpaka Laikipia. Hiyo barabara ya Mau Mau Road ulikuwa umetuahidi utatengeneza hiyo barabara, lakini nasikia sasa hata ile budget ilikuwa imetengewa, wewe ndugu yetu ama rais wetu umeondoa ukapeleka hiyo budget Nyanza.
Barabara ya Embu Mbeere ulikuwa umetuahidi baada ya hande, kabla ya siku 100 tutaona engineers na contractors wanafanya kazi hiyo barabara. Sasa hiyo barabara inatoka vumbi na hatuna matumaini ya kwamba wewe utaweza kutengeneza hiyo barabara. Siku hizi umeweka uadui na watu wa mlima sababu ya Gachagua. Gachagua ni mwana wetu. Gachagua ni kijana yetu, ni mzee wetu na tunamheshimu. Na mimi nataka kukuambia Rigathi Gachagua ni kiongozi ya jamii ya mlima kama vile wewe ni kiongozi ya jamii ya Wanandi. Kama vile Raila Amolo Odinga ni kiongozi ya Wajaluo. Kama vile Kalonzo Musyoka ni kiongozi ya Wakamba. Gachagua akiita mkutano ya watu wa mlima ama akitaja mambo ya mlima unasema ni ukabila. Ukabila gani? Ni ukabila gani huo? Wakati ulikuwa unakuja mlimani unatuambia sisi tunanyanyaswa watu wa mlima, wewe ulikuwa uongei ukabila? Wakati ulienda Murang'a ukawaambia ya kwamba hii serikali ni ya siasa na watu wa mlima ndio wenye siasa nyingi ndani ya hiyo serikali, hiyo ilikuwa si ukabila? Ama wakati Gachagua ametaja kuwa mlima wasaidiwe, imekuwa ni ukabila? Wewe chukua watu wote wale ambao, ondoa watu wote wale ambao wako ndani ya serikali yako kutoka mlimani. Lakini wakati utafika 2027 tutajuana kwa debe, tutajuana kwa debe. Sisi watu wa mlima hatuchezewi, watu wa mlima hatuchezewi, na sisi ndio upiga kura. Hao jamaa umejitwika mgongoni wanapiganga 35% ya zile kura zote wako nazo hapa Kenya. Sisi watu wa mlima tunapiganga 90, 85 to 90% ya kura zetu za mlima, na tulikupigia. Na tulikupigia kwa vile tulikuwa tunakupenda, lakini sasa umemwaga sima, sasa na sisi watu wa mlima tumwage mboga. 2027 wewe jiandae. Jiandae kwenda nyumbani. Uliondoa Gachagua hapo ukisema anaenda nyumbani Wamunyoro. Sasa hii Wamunyoro imekuwa ni State House ndogo ndani ya hii Kenya. Na hakuna vile hata ukija mlimani utaweza kutugeuza tukupigie kura tena. Hiyo ng'o. Hiyo sahau. Hiyo sahau, hakuna kura tutakupigia. 2027 mahali Gachagua atatuambia twende, hapo ndio tunapeleka kura milioni 6. Ile yako tulikupigia milioni 4 na laki 6, na ile baba alipata mlimani milioni 1 na laki 2, yote tunaunganisha tunaweka kwa mtu ambaye Gachagua atatupeleka, na hapo ndio tutapiga kura asubuhi na mapema. Huko nyumbani, ndugu yangu, naangalia kuku. Asante sana.